Mungu alinisemesha kitu kimoja juu ya ndoa zinazovunjika za watumishi wa Mungu. Wengine ni maarufu, wengine sio maarufu, lakini Mungu alinisemesha kitu kwamba kuna ajenda ya kishetani juu ya matukio yale, au juu ya zile ndoa kuvunjika, juu ya mchungaji kwenye kanisa fulani, juu ya mchungaji ambaye ni maarufu na siye maarufu. Alinisemesha kitu kimoja hasa kwa wale ambao ni maarufu, ambao walionekana kwamba ni role model, watu wamekuwa wakiwafata, wakiwasikiliza. Mungu alinisemesha kwamba kuna lugha ya shetani anaiachilia juu ya watu kwamba waone kuachana ni kitu cha kawaida, kwamba watu kuachana ni kitu cha kawaida, wala sio cha taabu, wala sio cha shida. Ukiona yamekushinda, ukiona vipi unatoka tu. Mungu akaniambia ni lugha ambayo shetani anaipenyesha kwamba wanasema kama yeye huyu ametoka imemshinda, mimi je? Mimi ni nani? Mimi ni nani hata niendelee kukaa? Mimi ni nani? Kama huyu ni mtumishi wa Mungu ametoka, mimi ni nani? Kwa hiyo wao hudhani kwamba kila wanachofanya watumishi wale maarufu ni kwamba ni manukato mbele za Mungu, kinampendeza Mungu tu, kinafaa, kinafaa tu, kila kitu kinafaa. Hapana, ni lazima uelewe kwamba sisi ni binadamu na Mungu ndio anatakiwa kuwa role model wa ndoa zetu, wa maisha yetu, wa huduma zetu. Ni kweli kuna watumishi ni ma role model, lakini huyo asiwe ndio kamaliza kila kitu, kwamba yeye akiyumba basi kuyumba kwake unafuatana nako, au yeye akienda hivi basi kuenda kwake unafuatana nako. Sijasema kuvunjika ni kuyumba, unielewe vizuri, ila napata kuelewesha upate kunielewa vizuri sana. Kwa hiyo shetani ameachilia lugha hiyo kwa watu, na watu wengi sana sasa hivi wengine wako radhi kutoka. Na chengine shetani anachowatafsirisha watu ni kwamba ndoa zikishavunjika ndio mwingine mafanikio yanaonekana zaidi. Ndio maana kuna watu utakuta baada ya kuachana mara nyingi sana, nakwambia hivi kwa sababu nimeshuhudia, sio mara moja, sio mara moja, nimeshuhudia nyingi, mara nyingi sana, upande wa mwanamke ndio unakuwa na kufanikiwa kwa haraka, kwa matukio ya haraka, ripi, halafu huyu mwanaume anaonekana kwamba yeye ndio analaana au ana mikosi au ana makosa fulani, lakini kumbe sivyo, au wakati mwingine ndivyo. Unielewa vizuri eh? Kwa hiyo watu wengi wamebeba slogan hii na kudhani kwamba kuachana wakati mwingine ndio kunaleta baraka. Hawajui kwamba kuna tofauti kati ya fedha na umaarufu na baraka. Kuna tofauti. Baraka inazaa fedha, inazaa umaarufu, lakini umaarufu hauzai baraka. Pesa hazizai baraka. Na watu wengi sasa ni kwa sababu wanaangalia matokeo ya nje, lakini hawaangalii matokeo ya ndani ya yule mtu. Wana uwezo wa kuangalia mazoea ya mtu, lakini hawaangalii moyo wake ndani, kwamba je, moyo wake bado ana uhai? Je, ndani yake bado au kuna mazoea anaenda nayo? Je, ndani yake huyu mtu? Watu hawezi kuangalia ndani rohoni, wanakagua nje na wanatoa majibu yao wanayojua wao. Kwa Mungu akaniambia shetani ameachilia ujumbe kupitia kuvunjika kwa ndoa nyingi za watumishi wa Mungu. Wengine ni maarufu na wengine sio maarufu. Wengine ni watu wa kanisani, wazee wa kanisa. Ameachilia lugha kwenye makanisa mengi sana, na wengi wamechukulia ili jambo ni kitu cha kawaida. Ndio maana sasa hivi Wakristo wanaongozana kudai talaka mahakamani, wanaongozana kufanya hivi na mimi nivunje ndoa, ni kwa sababu kamuona prophet fulani kaivunja, mchungaji fulani kaivunja, ya hawa walikuwa watumishi wameivunja. Kwa hiyo wao wamechukua kwamba ni hali ya kawaida. Nataka nikwambie, shtuka, hatari sana. Shtuka na ni hatari sana, kwa sababu mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Sio kila anachokifanya Junior Wise mimi ukaona nakifanya ukajua tu ni sahihi. Ni lazima uangalie Biblia yako inasemaje. Ni lazima uangalie neno la Mungu linataka nini, linasemaje. Sio kwa sababu huyu Junior Wise akiongea vitu vinatokea kwamba akisema tu sasa ni sahihi, maisha yake yatakavyotokea tu ni sahihi, akivunja ndoa akisema nimevunja ndoa ni sahihi. Hapana, ni lazima uwe na ubinafsi wako na Mungu. Bahati mbaya kanisa la sasa halina ubinafsi maalum na Mungu. Wanategemea watu wa mitandaoni wakifundisha, wanategemea watu makanisani tu wakifundisha, ndio wanachokitegemea. Hapana, Ni kweli mtandaoni chukua, hata mimi nafanyaga huduma mtandaoni na upili nafundisha, chukua, lakini we pia uwe na mahusiano yako binafsi na Mungu, yaani umwelewe Mungu kibinafsi. Dunia hii inatisha. Kuna watu unawaona weupe ni weusi, kuna watu unawaona ni kama wanatembea kwenye mafundisho ya Mungu lakini hawana Mungu kabisa. Kile wanachokupandia ndani yako ni kibaya. Ndio maana leo hii kuna watumishi wanakuambia mimi ukinifanyia hivi sikusamei, mimi sio Yesu, na watu wanapiga makofi. Baba. Mtumishi anasema mimi sio Yesu na watu wanapiga makofi, wakati Yesu yeye mwenyewe amesema msiposamehe nanyi hamtasamehewa. Sasa jiulize, huyu ni mtumishi wa nani? Na watu wanapiga makofi kwenye kanisa, wanamsapoti kwamba baba akasema vizuri. Hawaangalii kwamba Yesu Kristo anataka nini, kwa sababu kumekuwa na kanisa la ushabiki, kanisa la ushabiki kuliko kanisa la kumwelewa Yesu Kristo. Hii ndio hatari iliyopo, na Mungu asaidie sana. Nawaambia ni maanguko mengi sana Mungu ambayo amenisemesha, na mengine yanakwenda kutoka sababu watu washaharibiwa akili na nguvu ya shetani kupitia habari fulani. Na kusi wewe mwenye ndoa, wewe utakaoingia kwenye ndoa, ndoa yako iongoze kama Mungu anavyotaka. Acha kuangalia watu fulani, acha kuangalia. Ukiona ni kitu chema wanachokisema na una confirm kwenye katiba ya Biblia inasemaje, ukiona ni sahihi fuata. Mtumishi tunamconfirm, ndio Biblia inasema hivi, pimeni hizo roho, zipimeni, ila zipime kwa hekima, zipime kwa heshima na kwa hekima. Sio kisa umeambiwa zipime unakuja na matusi, unakuja na nini kwa mtumishi wa Mungu. Hapana, wakati mwingine utamgundua ukimtukana tempa yake utagundua na kadhalika. Wengine wanaficha tempa na wana vitu vingine na vingine. Kwa hiyo kinachotakiwa kuwa makini, kila roho inayonena ipime kwenye Biblia. God bless you, na Mungu ailinde ndoa yako, na ndoa yako utakayopata Mungu ailinde. God bless you, Junior's Prophet. Amen.